Yote.
Mashindano ni mazuri. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kurudi mashindano ya Muungano, lakini tumeona timu ambazo zimeshiriki zilivyotoa upinzani mkubwa na kuona kwamba wamecheza vizuri, na wale ambao walikuwa wamejipanga vizuri ndio ambao wameibuka kuwa washindi na ambao wamekuja kuchukua kombe. Kwa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuja mashindano ya Muungano, na sisi tunajivunia kwa kuwa ni sehemu ya wadhamini wa mashindano haya ya Muungano. Tumekuwa tukidhamini Mapinduzi Cup kwa muda mrefu, lakini pia sasa hivi City College Ilala Campus tumekuja kuyadhamini mashindano ya Muungano, na zawadi zote ambazo zilitolewa leo, mchezaji bora, mfungaji bora, golikipa bora, zimetoka City College of Health Dar es Salaam. Lakini pia kwa kushajiisha na kuyafanya mshamsha ya mashindano haya, tulikuwa tukitoa zawadi kama mlivyokuwa mkiona kila baada ya mechi, mchezaji bora tulitoa zawadi City College, pia mchezaji mwenye nidhamu, kwa kuwa FIFA wanahimiza sana usalama wa mchezaji, na sisi tukaamua tuwe na wimbo huo, na mnaona mashindano yote hapo tunayadhamini, hatupati injury kubwa kwa sababu wachezaji wengi wanacheza kwa nidhamu ili wapate zawadi. Kwa hiyo wengi wanakuwa na fair play. Kwa sisi tunajivunia hilo, lakini man of the match tulikuwa tukitoa zawadi. Kwa kweli City College hapa Zanzibar tulimwaga zawadi za kutosha.
Tofauti ambao umeuona kwa sababu mmekuwepo kwenye mashindano ya Mapinduzi, lakini raundi hii mko kwenye michuano hii ya Muungano. Tofauti ambao umeuona hasa kiuchezaji, lakini pia
Unajua haya mashindano awali timu kubwa hususan za Tanzania bara zilikuwa haziwi serious na haya mashindano, lakini tukiangalia Mapinduzi ilivyoisha, ilivyoboreshwa, kwa sababu mshindi wa kwanza alikuwa anachukua takriban milioni 100. Uliona mashindano yalikuwa mazuri, lakini pia hii ya Muungano mashindano yamekuwa ni ya siku chache na fedha ni nyingi sana ambazo zimetolewa. Kwa hiyo tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, pia rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuboresha mashindano haya ambayo yamepelekea timu kuwa serious, na mechi zilizokuwa zikichezwa zote zilikuwa zina ubora wa fainali. Kwa hiyo kwanza kongole kwa viongozi wetu wa nchi, lakini kongole kwa viongozi wa hizi klabu kwa sababu waliwapika wachezaji wao vizuri huku wakiamini kwamba watavuna, na leo mmeona vizuri Simba Sport Club wamevuna milioni 50. Kwa hiyo Simba akichukua milioni 50, akichukua na zile 70 alizochukua kwenye Mapinduzi ni milioni 120, wakati NBC ukichukua ubingwa unapewa milioni 100. Kwa hiyo utaona kwamba mafanikio ni makubwa sana kwa Simba msimu huu kwa cash, kwa sababu wanao fedha nyingi kibindoni. Hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na waandaaji wa haya mashindano. Kwa hiyo tunapongeza sana.
Mnaahidi nini? Mnaahidi nini msimu ujao?
Kwanza sisi mwakani tunakuja kivingine. Tutaweka uwekezaji mkubwa na tutakuja kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba tunayasapoti mashindano, lakini tunaiahidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama City College tunawaahidi serikali ya Mapinduzi, sisi City College tutaendelea kuyasapoti mashindano haya, tutaendelea kusapoti mashindano ya aina yoyote ambayo yanaamsha hamasa za michezo, kwa sababu tunaamini michezo inaunganisha watu, michezo inaunganisha taifa. Kwa sisi tupo tayari kuwasapoti, lakini kwa sifa za kipekee sana hawapewi sifa hawa watu, ni wasifu sana waandishi wa habari. Waandishi wa habari wametumia kalamu yao vizuri, waandishi wa habari wametumia muda wao mwingi kuhabarisha umma, wametumia muda wao mwingi kuyarusha matangazo haya. Hizi burudani zinazoonekana, furaha inayoonekana katika jamii ni kwa sababu ya waandishi wa habari. Waandishi wa habari hongereni sana, na next time kama nikipewa nafasi kwenye kamati yoyote nitafanya mpango hata kuwepo na tip ya ukweli kwa waandishi wa habari. Mnatumia gharama kubwa, mnatumia muda wenu mkubwa, angalau na nyinyi kuwepo aina ya dau fulani litakawafanya mfanye kazi yenu kwa ubora zaidi, hata kuwepo na mawasiliano, hata mboreshewe internet ili muweze kufanya vizuri kazi zenu, ili jamii iweze, watu walioko Kigoma waweze kuwapata mubashara. Najua mnapata shida kwenye internet, lakini pia nauli za hapa na pale, lakini pia gharama za vyombo mnavyotumia. Mnafanya kazi yenu kama vile ni free, lakini serikali nadhani inawaona. Sisi kama wadau wa michezo tunaiomba serikali iwaangalie waandishi wa habari wale wanajitoa kindakindaki kuyatangaza mashindano haya. Hakika kwenye mitandao yenu tunaona. Kwa hiyo serikali Ina uwezo mkubwa sana wa kuwaboreshea waandishi wa habari kwa programu zao, wana namna yote. Kwa waandishi wa habari kongole sana, lakini serikali inaona na sisi tunaiomba serikali waangalieni kwa jicho la huruma kwamba na nyinyi mnafanya kazi kubwa sana. Mashindano haya yasipotangazwa na waandishi wa habari hayataonekana, hayatafahamika, hayatakuwa na burudani. Waandishi wa habari wanatakiwa waangaliweni sana. Kwa hongereni sana waandishi wa habari.
Asante sana, asante.
Asante sana. Asante sana.